Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tumesimama mbele zako saa hii katika hali ya unyenyekevu sana. Tunahitaji Mungu wewe ukawe pamoja nasi na kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako katika siku hii ya leo. Baba, wewe ni Mungu wetu na tunazidi kujimimina kwako na unabaki Mungu wetu. Endelea kutuongoza na kutufundisha namna yako ya kimungu iendelee kuwa kwetu kwa kila mmoja wetu. Asante kwa sababu Mungu wewe una makusudi nasi, nasi tunaendelea kujiunganisha kwako kwamba makusudi yako yakazidi kuonekana katikati yetu kwa kila mmoja wetu. Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nanyi tena. Kama ambavyo mnafahamu, nilikuwa sipo nikiwa kule Kigoma kwa ajili ya masomo, na hakika tumemwona Mungu sana akiwa pamoja nasi katika masomo yetu. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmekuwa na jukumu la kutuombea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Pamoja na salamu za rais wetu wa chuo kile ninachosoma, lakini pia nilete salamu kutoka kanisa lile la KKKT Diocese ya Kigoma ambalo haliko mbali na chuo chetu. Kwa hiyo muda mwingi nimekuwa nikiutumia kumwabudu mahala pale. Mchungaji ambaye ni msaidizi wa askofu dini na askofu mwenyewe wametuma salamu nyingi, naomba mzipokee. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi kwenye salamu naomba itoshe na tuweze kwenda kwa haraka, muda wetu si mwingi, muda wetu ni mfupi sana. Kwa hiyo niombe sasa tuingie kwenye neno na ili Mungu aweze kuzungumza nasi kupitia neno lake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi tufungue Biblia zetu kwa somo lile la pili ambalo ni Luka 23 mstari ule wa 8 mpaka wa 12. Luka sura ya 8, sura ya 23 mstari wa 8 mpaka wa 12. Luka sura ya 23 mstari ule wa 8 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha wakamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kichwa cha somo cha leo kinasema kwamba unihukumu kwa huruma, Yesu ni mpatanishi. Unihukumu kwa huruma, Yesu ni mpatanishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kwenda kwa ufupi, lakini pia tuweze kujifunza lile ambalo Mungu amekusudia tuweze kujifunza katika siku hii ya leo. Yesu akiwa mpatanishi. Katika habari hii ambayo tumeisoma, tunagundua kwamba kumbe Herode na Pilato, Herode alikuwa ni mtawala upande wa Wayahudi wakishirikiana na Pilato ambaye ni mtawala wa Kirumi, lakini tayari kumbe katikati yao Walikuwa hawana mahusiano mazuri. Lakini kupitia hii kesi ya Yesu, hawa watu wawili, yani Herode pamoja na Pilato, wanaonekana wanapata kuelewana. Na baada ya hapo inaonekana kwamba waliendelea vema. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni mategemeo yetu pia hata sisi ambao tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, kwa tendo hilo la kumwamini tayari tumepata neema ya kuwa wapatanishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa wakati mwingine tunahitaji kuwaza na kutafakari kama hawa ambao walikuwa hawazungumzi vema, hawana ushirikiano mwema na kumbe wote ni watawala, lakini kupitia shtaka la Yesu tu linapita juu yao, halafu Yesu kwa sababu ni mpatanishi, nao hawa watu anakuwa kama wamepatanishwa. Je, sisi wa Kristo ndivyo tulivyo, tuwapatanishi? Na hasa sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Je, kwa kumwamini huku Yesu Kristo tumeambukizwa hiyo hali ya upatanishi, au bado sisi tunakiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wetu, lakini hatuna namna ya kuwa wapatanishi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nilipokuwa nikiangalia juu ya somo hili kwamba Yesu ni mpatanishi, na nikawa najaribu kuchunguza kwamba Yesu ni mpatanishi kivipi? Imekuwaje kuwaje Yesu huyu mpaka awe mpatanishi? Inakuwaje kuwaje watu wanapokutana naye Yesu wanafika mahala wanakuwa tofauti na vile mwanzoni, ambao tumeiona kule kwenye Wakorinto ikisema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna nini kinachoendelea hapa? Nikajaribu kuchunguza, nikagundua kwamba mwanzoni alipoumbwa Adam na Eva, inaonekana kuna shida ilitokea pale. Mwanadamu huyu alipoacha yale ambayo aliambiwa na Mungu, akatii sauti ya shetani, kumbe akatengeneza namna ya utengano kati ya mwanadamu pamoja na Mungu. Na inaonekana kwamba kuanzia pale Mungu alikuwa anaweka mipango madhubuti ya kuhakikisha uhusiano wake yeye Mungu pamoja na mwanadamu unarudi. Alianza mipango kuanzia pale. Sasa kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa najaribu kuangalia. Pale Adam alipokuwa ameacha kutii yale maagizo, akala lile tunda ambalo alikatazwa na Mungu asile, likamfanya yatokee mabadiliko, na akagundua kwamba yeye Adam pamoja na Eva wako uchi. Wakatafuta majani wakajivisha. Na Mungu alipokuja akiuliza Adamu, Adamu, Adamu amejificha. Anamuuliza, umekula lile tunda? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Sitaki sana nikae huko, lakini ninachotafuta hapo ni kuona Mungu alifanya nini baada ya Adamu huyu kuonekana kwamba tayari yuko tofauti na anakuwa mbali na Mungu. Adamu yeye ametafuta majani katika namna ya kujistiri, lakini kumbe Mungu akaona haya majani yatakuwa ana kazi ndefu ya majani haya, kwa sababu jua linapopiga yanakauka. Kwa hiyo akatumia kuchinja mnyama, na yule mnyama akapata ile ngozi, ndipo Adamu akajistiri pamoja na Eva. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini nikawa najaribu kufuatilia tena kuona, takuta kuna mahara ambapo amemuita Ibrahim na baadaye anamwambia Ibrahim amtoe Isaka sadaka. Lakini anapoenda Taka kumtoa sadaka, Mungu anaona kwamba hii sadaka haitatoshea. Anamwambia nimeona moyo wako, lakini hebu muache huyo kijana. Halafu anamuonyesha kwa pembeni, kunaonekana kuna mnyama, anaambiwa umchinje huyo mnyama badala ya Isaka. Anamchinja yule mnyama. Katika matukio haya mawili yanaonyesha kwamba la kwanza tayari damu ya mnyama ilimwagika. La pili pia inaonyesha damu ya mnyama ilimwagika. Kumbe Mungu katika namna ya kuweza kumkomboa mwanadamu inatakiwa damu. Lakini hiyo damu haiwezi kuwa damu ya mwanadamu kwa sababu tayari yeye ameingia katika dhambi. Kwa hiyo namna ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu, anahitaji Mungu ajitoe katika nafsi yake ya umwana ili aje atukomboe wanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na nilipochunguza sana nikakuta habari hizi zimeandikwa vizuri sana katika kitabu cha Waebrania, namna ya Yesu kuwa mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, ambaye huyu mwanadamu alipoteza ile nafasi yake ya kuwa karibu na Mungu baada ya kukengeuka au kutotii maagizo yale ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hatuwezi kupita kitabu kizima cha Waebrania, lakini wewe kwa wakati wako, kwa muda, unaweza ukapita katika kitabu cha Waebrania. Lakini nitakupeleka mahala ambapo tunaweza tukajifunza pia, na kwa siku ya leo tukawa tumemalizia hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka, wakati tunatafakari haya, tuko katika kipindi cha Kwaresma, na tunakoelekea ni kumbukumbu ya tendo kubwa ambalo Yesu alilifanya la kufa pale msalabani na kumwaga damu yake. Alafu katika namna ya kukamilisha utimilisho usingeweza kukamilika kama Yesu asingefufuka. Kwa hiyo akaleta ukamilisho wake kwa kufufuka Yesu pale kaburini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa naomba twende kwenye kitabu cha Waebrania na tusome sura ile ya 9. Tutaanzia mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Waebrania 9:11 mpaka 15. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbe shetani anajua siri hii, na ndio maana yeye naye katika mambo yake wakati mwingine hutaka kutumia damu. Ila alichofeli ni kwa sababu yeye ni mtu wa kuiga na hana vitu original, hawezi kufikia ile damu ya Yesu. Kwa hiyo atatumia damu za wanyama ambazo ukiangalia kwa waganga haziwezi kufikisha kokote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ahimidiwe Mungu wetu Ambaye ametuletea Yesu Kristo. Na katika kutuletea huyu Yesu Kristo, ambapo ni nafsi ya Mungu, ni Mungu kweli, yeye akajitoa ili sisi tuweze kupata mahusiano mazuri na Mungu wetu. Na hapa ndipo nikagundua kwamba kumbe Yesu Kristo katika namna ya upatanisho wake na sisi inatokana na damu aliyoimwaga pale msalabani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kama ingekuwa kuna njia nyingine, basi angetumia hiyo njia nyingine, lakini hakukuwa na njia nyingine, na ndio maana Yesu Kristo ilibidi lazima aangikwe pale msalabani. Na leo hii tunapopita katika dunia hii, tunapokuwa tumemwamini huyu Yesu Kristo, nilikuwa naangalia katika namna ya upatanisho huu ambao Yesu ameuleta kwa kutumia damu, na nikakuta kwamba kuna mambo ambayo kama 8 hivi, na ningependa tuyapitie kwa haraka na nisile muda sana. Na choamini kwamba hata kwa muda huu mfupi bado kupitia Roho Mtakatifu tunaweza tukajifunza kitu na tukasonga mbele katika maisha yetu ya kumwamini Yesu Kristo. Na kabla sijasema hayo mambo 8, lakini nikawa najaribu kufikiri na kutafakari juu ya maisha yetu watu wa Mungu. Wakati mwingine tumekata tamaa sana kulingana na mambo ambayo tunayokutana nayo. Labda tulikuwa na taswira kwamba tunapomwamini Yesu Kristo basi mambo yote yamenyooka, yamekwenda vizuri, yani hakuna shida. Lakini kumbe tunasahau kwamba Yesu haya yote alishayasema. Alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa vile mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Kwa hiyo neno hili linatakiwa liwe linakaa kwetu mara kwa mara kwamba duniani tunayo dhiki, lakini yule Yesu ambaye tunamwamini yeye aliushinda ulimwengu, na sisi tunapomwamini Yesu, tunapokuwa naye tunaushinda au tunashinda hayo tunayokutana nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikawa naangalia Yesu wakati anajaribiwa, nikirudisha nyuma kidogo, unakuta kwamba jaribu la kwanza anaambiwa kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Halafu wakati anaambiwa hili jambo, tayari mbingu zilishafunuka siku ya kubatizwa. Na sauti ikasikika ikisema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Sasa uthibitisho gani tena ambao anatakiwa Yesu aufanye eti wa kugeuza mawe yawe mkate ili tuweze kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Na majaribu kama hayo tunakutana nayo hata katika nyakati zetu, yanapita katika hali ambayo tunayo. Yesu pale alikuwa na njaa, amefunga siku 40. Inakuja hiyo ya kumwambia ageuze mawe yawe mkate. Si kwamba Yesu alikuwa hawezi kugeuza mawe yawe mkate, lakini asingeweza kumtii shetani. Na katika ushindi wake unakuta alitumia neno la Mungu. Alitumia neno la Mungu. Alitumia neno la Mungu. Hiyo ni njia ambayo anatuonyesha Yesu pia, ili tuweze kushinda mambo tunayokutana nayo, lazima neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo shetani anapokuja, anakuja katika vitu anavyoviona, katika hali ulionayo, lakini ukilijaza neno la Mungu, ina maana kwamba unashinda lile jaribu, kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako. Ukitazama alipoona kwamba Yesu akimjibu kwamba imeandikwa, naye majaribu mengine aliyaleta naye kwa kutumia imeandikwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ina maana kama Wakristo leo tutasema kwamba tumemwamini Yesu, tuko pamoja naye, lakini neno la Mungu ni haba kwetu, tunaweza tukashindwa na majaribu madogo sana na tukaona kama vile Yesu labda hakuleta ukombozi kwetu, lakini kumbe neno la Mungu limekuwa adimu sana kwetu. Kwa hiyo ni himizo la neno la Mungu liendelee kuwa kwetu, na tunapoendelea kusimama ndani ya huyu Yesu tayari tunapata ushindi Mkubwa. Nije kwenye yale mambo 8 ambayo nitaenda nayo hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, damu yake Yesu husamehe dhambi za wote wanaotubu na kuamini. Kwa hiyo namna ya Yesu kutuwekea upatanisho na Mungu wetu ni kwa kutumia damu yake, ambapo tunapokwenda sasa kwa kutumia hii damu ya Yesu, tunapomwamini Yesu, tunapotubu, tayari dhambi zetu zinasamehewa. Mathayo 26 mstari ule wa 28. La pili, damu yake inafidia ya kuwakomboa waamini wote toka kwenye nguvu za shetani na za uovu. Damu yake Yesu inafidia ya kuwakomboa waumini wote toka kwenye nguvu za shetani na za uovu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nakwenda kwa haraka kidogo, lakini unaweza ukasoma Matendo ya Mitume 20 mstari ule wa 28, Efeso 1 mstari ule wa 7, Efeso sura ya kwanza mstari wa 7 na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18 na 19. Iko na mingine lakini hiyo inatosha. Ya tatu, damu yake huwahesabia haki wote wanaomwamini. Damu yake huwahesabia haki wote wanaomwamini. Rumi 3:24 na 25. 4, damu husafisha dhamiri za waaminio. Damu husafisha dhamiri za waamini ambao sisi tunamwamini waweze kumtumikia Mungu pasipo hatia kwa uhakika kabisa. Pasipo hatia kwa uhakika kabisa. Ebrania 9 mstari wa 14, Ebrania 10 mstari wa 22. 5, damu yake huwatakasa watu wa Mungu. Damu yake huwatakasa watu wa Mungu. Waebrania 13 mstari wa 12 na Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka wa 10. 6, damu yake hufungua njia kwa waumini kuja mbele za Mungu moja kwa moja kupitia kwa Kristo ili kupata neema, rehema na msaada na wokovu. Tarudia. Damu yake hufungua njia kwa waamini kuja mbele za Mungu moja kwa moja kupitia kwa Kristo ili kupata neema, rehema na msaada na wokovu. Ebrania 7 mstari wa 25. Efeso 2 mstari wa 13 na 18. 7, damu yake ni dhamana ya ahadi zote za Agano Jipya. Damu yake ni dhamana ya ahadi zote za Agano Jipya. Ebrania 10:29, Ebrania 13:20 na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 25. 8, nguvu ya damu ya Yesu iokoayo, ipatanishayo na itakasayo inaendelea kuwa ya kufaa kwa waumini wanapomjia Mungu kwa njia ya Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu iokoayo, ipatanishayo na itakasayo inaendelea kuwa ya kufaa kwa waumini wanapomjia Mungu kwa njia ya Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Baada ya kupita katika haya mambo 8, ningependa tutumie nafasi hii ya kutafakari Na tafakari hii tunaifanya tukiwa tunaelekea katika kumbukumbu la kufa kwake Yesu na kufufuka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Katika maisha tunayoishi tunakutana na mambo mengi na hatuwezi kuacha kukutana nayo eti kwa sababu tumemwamini Yesu. Yesu tayari alishasema kwamba tunakutana nayo, lakini tumaini letu inabidi tuliweke kwa Yesu Kristo. Na je, katika namna ya kuamini kwetu tumemwekea mipaka Yesu kwamba maeneo haya unaweza, haya huwezi, au tumeachilia yote? Katika mambo haya 8 tuliyopita, ninachokiamini kwamba Roho Mtakatifu hata saa hii anazungumza nasi kwamba Yesu anaweza yote, hakuna kitu asichoweza. Na tafakari hii ya leo ambayo inatuonyesha kwamba Yesu ni mpatanishi, namna ya upatanishi wake unaonekana katika hatua hizi ambazo zimeonekana kwa Yesu, namna ya damu yake ilivyokuwa na nguvu, ilivyokuwa na uweza, na hata hawa ambao walisogea kwa karibu katika namna ya kumtesa, katika namna ya mapito yale Yesu aliyopita, kwa sababu yeye damu yake ina upatanishi, waliweza kupatana kwa sababu ya ile uwezo wa Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo imani ya Yesu Kristo, hata kama tunakutana na magumu, hata kama tunakutana na mambo ambayo tukiwaza katika akili tunaona kama vile haviwezekani, naomba neno hili la kuwa Yesu ni mpatanishi na kuonyesha nguvu yake Yesu ambayo iko kwenye damu yake aliyoimwaga pale msalabani iendelee kutufundisha, kuonyesha kwamba hakuna gumu lolote ambalo mwanadamu kwa kupitia Yesu Kristo ambalo linashindikana katika ulimwengu huu. Wakati mwingine tumedanganywa na shetani kama alivyoweza kumdanganya Adam na Eva, lakini kumbe uhalisia uko pale, na sisi tunapaswa tusimame katika uhalisia tukimwamini Yesu. Tusimwamini Yesu katika namna ya eneo fulani, lakini tumwamini Yesu tukimaanisha juu ya kila jambo ambalo tunakutana nalo lina ugumu kiasi gani, lakini tunajua nguvu ya Yesu, nasi tunaendelea kung'ang'ana na Yesu. Na kama kushindwa, basi Yesu mwenyewe ndio ashindwe. Na maombi mara nyingi ambayo wakati unaombea jambo gumu, endelea kumwambia Yesu kwamba Yesu, ili jambo nimeliweka kwako, na wewe mwenyewe ndio umesema kwamba wewe unaweza yote. Iko mistari mingi ambayo inatuonyesha Yesu akitambulisha akisema kwamba yeye ndiye mweza wa yote. Kwa hiyo tung'ang'ane hapo bila kukata tamaa mpaka tuone kinaeleweka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuko katika kipindi hiki cha Kwaresima na tunaelekea katika, kama nilivyosema, kumbukumbu ya mateso ya Yesu. Tuendelee kujimimina mioyo yetu kwa Mungu. Wakati mwingine mchungaji anasema mniombee, mniombee. Yaani maombi ndiyo silaha yetu. Na tusitegemee kwamba tusiposimama kwenye maombi alafu mambo yatajipa tu. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tuombe. Kwa hiyo katika maandalizi haya ya mwisho, hebu tuendelee kuombea juu ya huduma zitakazotolewa kipindi hiki ambacho tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Tutakuwa na ibada nyingi. Tuendelee kuombea ili Mungu aendelee kutufundisha kupitia hili tukio kubwa sana ambalo Yesu alimwaga damu yake, alafu hilo tukio ndio linaleta ukombozi kwetu. Leo hii tusingekuwa na ujasiri wa kukusanyika kama ambavyo tumekusanyika. Tunapiga mapambio, tunaimba, tunamshangilia Mungu. Lakini ujasiri huo na nguvu hiyo kwa sababu ya Yesu. Na ninapomalizia, naomba tuendelee kuliombea kanisa. Kanisa ni wale wote waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Yesu Kristo atakapokuja atawanyakua. Wakati Yesu anaondoka duniani, kabla ya kupaa, anaacha maagizo Kwa wanafunzi wake kwamba waihubiri Injili Yerusalemu, alafu unaenda na maeneo ya Samaria, lakini Yerusalemu, lakini na baadaye miisho ya nchi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Injili ndivyo inavyohitaji kuhubiriwa. Sawa, leo tuna neema kubwa, tunashangilia, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuitangaza Injili. Kwa kanisa leo limebaki sana na uinjilisti, naweza nikatumia lugha uinjilisti wa kawaida. Yani uinjilisti ule ambao kuna watu ambao hawajaamini lakini tunaishi nao. Kwa hiyo kanisa linatuma sana wainjilisti kwenda huko kuhubiri. Lakini leo hii kuna maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili, na namna ya kwenda kule huwezi kwenda na uinjilisti huu wa kawaida. Utakata kichwa kwa haraka tu na sijui utasema nakufa kwa ajili ya Bwana, lakini wakati mwingine tuna neno linatufundisha tuwe na hekima. Sasa hapo ni hekima imekosekana, lakini tunasema kwamba nakufa kwa ajili ya Bwana. Kuna maeneo ambayo hata ukionekana una Biblia tu, yani umejishtaki mwenyewe kifo. Kwa hiyo wanahitajika pia wainjilisti waende, lakini si uinjilisti huu wa kawaida, ni uinjilisti ule wa kimitume. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu ataingia katika mahala hapo na atatumia labda nafasi yake aliyonayo, jinsi Mungu alivyomjalia, injinia au vyovyote vile, daktari au nini, lakini yuko hapo kama anafanya hizo huduma nyingine, lakini anapenyeza neno la Mungu kupata hao wazawa ili waweze kuamini Yesu Kristo, na hao wazawa wakipatikana, wao inakuwa rahisi kuzungumza na watu wa kwao, tofauti na mgeni ambaye unayekuja uweze kusimama na uzungumze na watu wengine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunapoendelea kupata ushindi ambao unatokana na Yesu Kristo katika upatanisho wake kwetu kwa kutumia damu yake, lakini tuwe na upendo wa kuhakikisha kwamba watu wengine wasiofikiwa na Injili nao waweze kufikiwa. Kwa hiyo ni kuendelea kuliombea kanisa lione pia si uinjilisti huu wa kawaida tu, lakini na uinjilisti ule wa kimitume liweze kupata watu watumwe. Tusibaki na hao mitume wa mjini ambao wanasema mafuta, wanasema sijui nini. Hapana, utume ni ule ambao wa kwenda maeneo magumu ili injili ya Yesu iwafikie wenzetu ambao kuna ugumu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa unyenyekevu kabisa niwaombe tusimame. Tunaposimama nitaomba na naomba kila mmoja uzidi kuomba, ukiombea juu ya jambo hili la upatanisho. Tusijidharau, tusijishushe, maadamu tumemwamini Yesu Kristo na sisi tumeambukizwa namna ya upatanisho. Kwa hiyo tuwe wapatanishi na sisi wenyewe Mungu atutie nguvu kupitia huyu Yesu Kristo ili tuendelee kuonekana mbele za watu kwamba kweli tuwapatanishi, na sisi wakati huo huo hatuna watu ambao tuna ugomvi nao, tuna shida nao. Lakini pia endelea kuombea juu ya Injili endelee kuhubiriwa, na hasa kwa namna hii ambayo nimeisema ya kimitume, maeneo yale ambayo Injili haijafika, Injili pia ifike. Kwa teknolojia zilizopo sio lazima wewe utoke uende, lakini kuna njia ambazo zipo zinaweza zikasaidia wewe huko hapo hapo na Injili ikahubiriwa vizuri kabisa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tumesimama mbele zako saa hii katika hali ya unyenyekevu sana, tukiendelea kuona na kutafakari katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunapoelekea katika wakati huu wa kukumbuka namna ya kifo na baadaye Yesu kufufuka. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi unapotupitisha katika kipindi hiki. Roho wako Mtakatifu azungumze nasi na tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Inawezekana Mungu unataka kufanya mambo makubwa kupitia sisi, lakini wakati mwingine tumekosa muda wa kuweza kutulia, kutafakari na kuweza kujiachia kwako ili wewe Mungu upate nafasi ya kututumia. Mungu, tunaomba neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi wakati huu tukiwa tumepita katika neno hili La kichwa hiki kinachosema kwamba wewe Yesu ni mpatanishi. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, nguvu zako za kimungu ziendelee kuonekana katikati yetu. Baba, tuendelee si kwa kunena tu, kwa kusema kwa midomo yetu, lakini maisha yetu yaendelee kuonyesha kwamba sisi tuwapatanishi na tumekombolewa na wewe Yesu Kristo kupitia damu ya ambayo imemwagika pale msalabani. Baba Mtakatifu, tunaomba hata kwa ajili ya kanisa, endelea kuliongoza katika kipindi hiki. Mungu, tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, iendelee kutuonyesha zaidi na zaidi. Ni kweli tunapata muda wa kushangilia, wa kupiga makofi, wa kukusifu Mungu wetu, lakini wako watu ambao leo katika dunia hii ambao wewe Mungu umesema kwamba injili yako ihubiriwe mpaka miisho, bado watu wengine hawajaweza kusikia habari hizi za Yesu. Tunaomba tupe namna ya kibali na namna ya mzigo na namna ya kujitoa ili injili yako iendelee kuhubiriwa hata katika maeneo magumu. Ni kwa namna ipi sisi Baba hatujui, lakini tunaomba uongozi wako na nguvu zako zikasimame pamoja nasi. Asante kwa kuwa Yesu wewe upo na unaendelea kuwepo na utakuwa pamoja nasi na utaendelea kutuongoza. Neema yako iendelee kutawala katikati yetu kwa kila mmoja wetu. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina linalopita majina yote ambalo ni la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana na mketi.